Genius kabisa Pedro Gonçalves. Genius. Yes. Amepoteza dhidi ya timu bora barani Afrika. Timu bora na timu namba moja barani Afrika, Al Ahly Nahdat El Watania. Sema Nahdat El Watania.
Nahdat El Watania. Basi tuliosoma madrasa lakini.
Al Ahly ya Misri, moja kati ya timu ambazo kwangu mimi kiukweli ukifungwa unakubali ya kwamba yes, nimefungwa na timu bora, lakini approach ya mechi kwa mwalimu Pedro Gonçalves massive, absolutely, yani kiukweli ilikuwa bora sana. Kwa ubora wa Al Ahly ilikuwa ni ngumu kuweza tu kuingia Young Africans na kujiachia, ngoja nijiachie nende nikashambulie Kama anacheza na Mashujaa, kama anacheza sijui na Mtibwa, hapana.
kama anacheza na Mashujaa.
Lazima uheshimu Al Ahly. Wana Imam Ashur, unajua kabisa wana mtu kama Mahamudu Trezeguet, wana Aliou Dieng kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Nafanyeje? Ngoja niingie na mabeki watano. Na kweli akaamua kuingia na mabeki watano, mabeki watatu kwenye eneo la ulinzi wa katikati kwa maana ya Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Lengo na madhumuni ni nini? Ni kutengeneza ugumu wa Al Ahly kuweza kupita kirahisi katikati mwa uwanja, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu ya urefu pia ingewasaidia kwenye aerial balls, licha ya kwamba ameruhusu goli la namna hiyo. Lakini mafullback wa pembeni Israel Patrick Mwenda, Shadrack Isaka Boka. Isaka Boka ni kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuzuia, tofauti kabisa na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye strength yake ni mzuri kupandisha mashambulizi, ni mzuri kushambulia, sio mzuri kukaba. Na upande ambao anacheza Shadrack Boka na Mohamed Hussein Tshabalala, kuna fullback mmoja anaitwa Mohamed Hani. Hani master sana, uwezo mkubwa wa kupiga cross na ndio katoa assist ya goli la kwanza.
Katengeza yeye.
Si umeelewa vizuri eh? Ule upande ni hatari sana. Kwa hiyo usipoweka mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kukaba kwenye eneo lile, unaweza ukatafuta matatizo. Si umeelewa vizuri? Lakini ndio upande pia mwalimu Jesse Trap aliamua kumwanzisha Ahmed Zizo. Ahmed Zizo pia ni moja kati ya mawinga hatari sana kiukweli. Kwa hiyo ule ulikuwa ni upande hatari. Kwa hiyo mwalimu akaona hem, ngoja aanze Shadrack Boka. Ni upande ambao pia atasaidiwa na Ibrahim Abdullah Bacca kwa sababu atakuwa na stretch uwanja. Na kweli ikawa ngumu, lakini baadaye wakaruhusu goli. Upande wa kulia Israel Patrick Mwenda ambapo amepelekewa moto sana na Mahmoud Trezeguet. Kapelekewa moto mno, na kibaya zaidi ndio upande ambao umetoa magoli yote mawili.
Umezalisha mabao.
Yeah, of course. Mahmoud Trezeguet akapiga chuma zote mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli ya aina yake. Kwa hiyo mwalimu alijua kabisa huku ndo kuna hatari ya Al Ahly kwa sababu wanapenda zaidi kutumia mawinga au watu wa pembeni. Na ukiwapa space, wanasema time and space, muda na nafasi, wanakumaliza. Kwa akaamua kucheza na hao mabeki watano. Licha ya kwamba selection ya kikosi ilikuwa nzuri, approach na aina ya mabeki waliochagua walikuwa ni perfect kabisa kwenye mechi ya leo, lakini bado unasifu ubora wa Al Ahly. Waliamua kutafuta hiyo code ambayo ilifichwa na mwalimu Pedro Gonçalves, wakaipata. Hatuwezi kupita pembeni mwa uwanja kwa sababu ukiwatanua Young Africans wanakuwa na idadi kubwa ya watu wengi, kwa sababu katikati mwa uwanja wameweka watu ambao pia ni defensive minded. Duke Abuya, Mohamed Damaro Camara. Kama uliangalia, Damaro Camara alikuwa na stretch uwanja, anafika sana upande ambao alikuwepo Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo Mahmoud Trezeguet alikuwa anapanda na alikuwa anakabwa na Israel Patrick Mwenda, alikuwa anakabwa na Mohamed Damaro Camara, alafu kuna muda Dickson Job naye alikuwa anaenda kule kule. Watu wangapi? Watu watatu. Lakini upande pia ambao alikuwa anacheza Nandi Ahmed Zizo ni upande ambao pia alikuwa anaenda kule Duke Abuya, alikuwa anaenda Ibrahim Bacca, alikuwa yupo Shadrack Boka. Watu watatu. Sio vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika huo uwezo binafsi, wenyewe tunaita individual brilliance, lakini pia technical ability, uwezo mkubwa wa kiufundi kuweza kuamua. Alichokiwaza Monandi Mohamed Hani ni kwamba ni ngumu kupiga penetration pass na kuweza kuifungua hii defense ya Yanga. Nifanye nini? Ngoja nijaribu kupiga cross. Kweli ikawalipa zile dakika 3 za mwisho kipindi cha kwanza wanapata goli. Pale mwalimu sasa wa Al Ahly akamuuliza swali gumu mwalimu wa Young Africans Pedro Gonçalves. Nimekufunga goli moja. Silaha yako ilikuwa ni kukaa nyuma na kupaki basi ukiwa unahitaji alama hii.
Alama moja.
Tayari nimeshaipata kodi ya kupata alama hizi.
Alama tatu.
Upo tayari kuja kutafuta na wewe alama moja ama uko tayari Uniachie mimi nafasi niweze kujiimarisha zaidi na kupata alama tatu.
Kabwe, tuangazie maingizo mapya ya Young Africans ambao leo wamepata nafasi, wamecheza wote. Tuanze kwa Depu.
One of the best player ambayo Young Africans wamempata kiukweli. Salute sana Engineer Hersi Said na timu yako, lakini pili Mwalimu Pedro Gonçalves kwa ushauri. Makocha wengi ni madalali.
Makocha wengi Na watu wanasumbuliwa na madalali hapa mjini.
ni madalali. Sana sana sana. Ukiona kocha anampointi mchezaji, wakuta kocha anampointi, niletee mchezaji fulani. Jiulize mara mbili.
Kuna 10%
Pembeni hapa kuna management. Lakini naona Mwalimu Pedro Gonçalves amekuwa mwaminifu. Aliwaambia Young Africans nendeni mkamchukue huyu mtu atawasaidia. Baada ya kuchukuliwa Andy Bobo Boyeli kwa mkopo kutoka Sekhukhune, alafu akaja hapa akaonekana kabisa ni shazi wa hovyo kabisa.
Tembo.
Tembo. Mwisho wa siku ameenda kumchukua Depu, lakini unaona kaka alikuwa anacheza na kina Yasser El Hanef kwenye eneo lile la backline. Wakina Marei alikuwa anagongana nao, link up play nzuri, namna ambavyo anavyounganisha kiungo cha juu na eneo la ushambuliaji. Kama Max Nzengeli dakika kama ya 25 hivi 26 angekuwa makini, Young Africans walikuwa wanapata goli hili Na pasi ambayo ilipigwa ilitoka kwa Depu.
Goli moja.
Aurelio Depu ndo alitoa pasi ambayo ilimkuta Max Nzengeli kwenye box. Akuchagua engo, aliamua kupiga tu. Mustafa Shoberi akafanya nini? Akaucheza ule mpira. Unaikumbuka ile move?
Naikumbuka vizuri sana.
Pasi ilitoka kwa Aurelio Depu. Kwa kama ni mshambuliaji wa kawaida kawaida kwa aina ya mabeki waliokuwepo Al Ahly, huwezi kufanya ile link up kirahisi, na ndio maana kuna muda alikuwa anagongana nao, piga sana vipepsi, piga sana ngumi, Physically yuko vizuri sana.
Physically yuko vizuri sana.
Ana energy ya kutosha, alafu uchukui mpira kirahisi. Sio vizuri.
Kuna mabeki watateseka sana hapo.
Kwa ligi ya Tanzania kiukweli, kwa Aurelio Depu atawatesa sana. Atawatesa kama hawakuwa makini. Inapaswa muangalie kiukweli kwa sababu ni mjanja mjanja sana, mjanja mjanja mno. Atawatesa sana. Ni moja kiukweli kati ya washambuliaji wazuri sana ambao Young Africans wamewapata. Alikuwa na mechi nzuri sana licha ya kwamba alikuwa isolated. Alikuwa ametengwa, unajua eh? Leo mechi ya leo Depu alikuwa ametengwa kwa sababu muda mwingi sana Young Africans walikuwa wanafanya nini? Wanazuia.
Wanazuia.
Wakawa wanashambulia kwa kutumia counter attack. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuona hayo makeke makeke yake kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini kwa namna ambavyo alikuwa anapokea mipira, alivyokuwa anagongana na mabeki, mikimbio yake, ile link up aliyofanya na Max Nzengeli, unaona kabisa humu kuna mtu humu. Humu kuna mtu humu.
Kuna kitu
Humu Yanga hawajapigwa humu. Lakini pili kwa Starboy. Bwana mdogo Allan Okello. Kila mtu anajua daraja lake Allan Okello, haina haja ya kuzungumza sana. Wakati Yanga wanamsajili Mohamed Doumbia, niliwahi kufanya interview na wewe, nakumbuka.
Nakumbuka hiyo.
Unakumbuka vizuri?
Naikumbuka.
Nikwambia hapa Young Africans wamepigwa kaka.
Wamepigwa baba. Udalali mwingi.
Nilikwambia wewe, nikwambia hapa Young Africans wamefanya nini?
Wamepigwa.
Wamepigwa hapa. Kaka, mchezaji atoke Ulaya.
Aje huku.
Taifa la Ivory Coast. Aje huku tena akae eti asubirie mpaka dirisha ile lifunguliwe. Nilikwambia hapa wamefanya nini?
Hapa wamepigwa.
Lakini Young Africans kama kuna chaguo amelifanya kwa usahihi zaidi kwenye eneo la namba 10, basi ni bwana mdogo Allan Okello. Ila leo mimi siungani kabisa na mwalimu Pedro Gonçalves.
Kiaje?
Kumwacha Pacome Zouzoua benchi na kumwanzisha Allan Okello lilikuwa ni tusi.
Tusi.
Tusi kubwa sana kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni roho ya Young Africans. Pacome Zouzoua ndio mchezaji bora Young Africans. Ili Young Africans no. Yaani kwenye mechi ngumu hupaswi kuacha silaha zako zote muhimu. Yaani wewe unaenda vitani. Yaani wewe Unaingia vitani.
Unaingia vitani.
Alafu ile silaha yako ya muhimu, silaha yako ya muhimu. Unasema ngoja niifiche nitaitumia baadaye kaka.
Ama sioni.
Kaka au wapinzani si watakunyoosha wewe.
Lazima wakunyoshe.
Tuongee ukweli. Yaani wewe una silaha yako muhimu unasema hivi ngoja niifiche kwenye hii vita baadaye ndo nitaitumia. Una AKA nini AK47 47 ama una nini ile?
Pistoli.
Acha pistol, kuna nini, kuna bunduki moja hivi ina magazine nyingi sana. Unasema ngoja niliweke pembeni ili dude ili dubwana, ngoja nikapigane na pistol. Eti nianze kwanza kuwatishatisha wapinzani nani kakudanganya hicho kitu.
Kwa hiyo Okello na Pacome ni madaraja mawili tofauti.
Madaraja mawili tofauti. Pacome Zouzoua ndio star wa nchi.
Pacome
Zouzoua ndio star wa nchi. Pacome Zouzoua ndio star wa nchi Kwa sasa hivi ndio star wa Young Africans.
kwa sasa hivi.
Kumwacha benchi ni matusi, watu wakubali wakatae. Mwalimu Pedro Gonçalves kumwacha Pacome Zouzoua benchi yalikuwa ni matusi. Alipaswa kuanza kwenye mechi ya leo kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu tofauti. Huwezi kutegemea muda na wakati wote ambao Pacome Zouzoua anaweza akaibuka tu from nowhere na akakupa hicho kitu bora. Kwa kwangu mimi nafikiri mwalimu hapa alitukosea watu wa mpira, ametukosea watu wa Tanzania kiukweli, kwa sababu Pacome tu kumwangalia uwanjani ni burudani. Hata kama inawezekana akawa hayupo katika siku nzuri, hana mechi nzuri, lakini Pacome Zouzoua anapaswa kuanza kwenye mchezo.
Pacome amekuwa kivutio sasa hizi
Huo ndio uhalisia kabisa. Yani Pacome Zouzoua asipokuwepo kwenye mchezo kila mtu anashtuka. Mimi kwanza nilishtuka, Pacome hajaanza, mwalimu anataka nini? Lakini kiukweli kile ambacho mwalimu alichokitaka mimi sijakiona. Umeelewa vizuri? Allan Okello ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri sana. Lakini huwezi kumwanzisha Pacome akakaa benchi. Labda iwe kuna ripoti ya madaktari kwamba Pacome hakuwa fit kuanza. Labda kuwa kuna ripoti ya madaktari ya kwamba Pacome labda aliumia. Sio vizuri? Lakini kama Pacome yuko fit kalikiti, kaka, hata uje na bunduki uniwekee hivi. Amissi Kabwe, kubali ya kwamba Pacome Zouzoua anapaswa kuanzia benchi, Allan Okello ndo anapaswa kuanza, eti kwa sababu kocha kaamua. Mimi nakukatalia kaka mkubwa.
Unakataa kabisa.
Miaka 200.
Tumalize na hili Amissi Kabwe. Young Africans kwa hichi ambacho walichokionyesha Misri, asilimia ngapi kwenda robo finali CAF Champions League kwa 2026?
Young Africans ni yupo kwenye kundi gumu. Kama mwanzo nilivyosema ni kundi la kifo. Asilimia za Young Africans kufuzu kwenye hatua ya robo finali kwenye 100 nawapa asilimia 40 bado.
Kwenye 100?
Nawapa asilimia 40 kwa sababu
Licha ya kuwa na alama 4.
Hey, yes of course, kwa sababu kuna mechi ya FAR Rabat na JS Kabylie. Watu wasahau. Ujue shida ni kwamba wakati unamwangalia Yanga, watu wasisahau, ujue mpira huko hivi, wakati unamwangalia unajiangalia wewe, muangalie na mpinzani wako, mtu ambaye anakufukuzia wewe. Wakati unamwangalia Young Africans, waangalie FAR Rabat, waangalie na JS Kabylie. Usiwaangalie tu Yanga. Shida ni kwamba watu wanatakaga tuangalie Yanga. Yanga hapa atapita hapa, akishapita hapa, anatoboa hapa, kafika pale. Hapana.
Wanarahisisha.
Kuna JS Kabylie, kuna FAR Rabat ambao ukiwalisha na wao wanakutana. Kwa mfano, mmoja wapo kesho akashinda, na yeye anafikisha alama ngapi? Alama 4.
Alama 4.
Alama Young Africans ana mechi ugenini dhidi ya FAR Rabat.
4.
Ana mechi nyumbani dhidi ya Al Ahly na nani?
2
Na JS Kabylie. Lakini huyo huyo JS Kabylie na yeye ana mechi nyumbani kesho dhidi ya nani? Ya FAR Rabat Jumapili nafikiri. Alafu ana mechi nyumbani dhidi ya nani? Ya Al Ahly. Si unaona vizuri? Kwa hiyo obvious asilimia lazima zigawanyike kwa hizi timu zote. Kwa sababu kundi ni la kifo, lile kundi ni gumu, kundi ni hot, kundi la moto.
Kundi la moto.
Ukigusa ugali moto, mboga moto.
mboga, Ugali moto, Shukrani sana kaka.
mboga moto. Nashukuru sana ndugu.